Naam, karibu tena mtazamaji, tuko kwenye msururu wa matangazo yetu kuambatana na matukio ambayo yamejiri nchini hii leo, na wewe pia tunakushirikisha kwa kuuliza, unadhani kuna sababu za kuridhisha za kuendelea kuwa na maandamano humo nchini? Je, unaamini kwamba rais si mtu wa kusikiza, yeye ndiye adui mkubwa wa taifa, namna ambavyo imejitokeza katika majadiliano haya? Kumbuka tutaendelea kukuletea habari hizi hadi mwendo wa saa 1. Kwa hivyo shiriki tu, tueleze hisia zako ni gani kuambatana na matukio ambayo yamejiri, na wewe binafsi umeathirika vipi? Nambari bila malipo ni 22155 kwenye mtandao wa X @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, na tutakuwa tukisoma kauli zako tunapoendelea. Mutioro, umesikiza yale ambayo yamejitokeza kutoka kwa Mark na vile vile wakili kuambatana na ile haja ya kusitisha haya maandamano, kumpa nafasi rais kutekeleza baadhi ya matakwa ambayo yametolewa na Gen Z, kwa sababu kule nje wengi ambao wanajadiliana wanauliza sasa tunapoenda kwa wale wanaoandamana tuwaulize mnaandamana kwa sababu gani?
Naam.
Kwa sababu baadhi ya matakwa ambayo yalikuwa yameorodheshwa, baadhi yao yameanza kutekelezwa.
Naam.
Wewe binafsi unadhani tatizo haswa, ama unapomuuliza yule anayeandamana haswa anaandamana kwa sababu gani?
Sababu nilivyoelezea wakati tumeanza zinajulikana.
Ni kule kutokuwa ni imani na rais, au haswa ni kwamba wanaona wanahadaiwa bado hakuna kitakachofanywa?
Hilo ni moja, kwamba raia na Wakenya hawana imani na matamshi na ahadi za rais.
Lakini tumeona baadhi ya hizo ahadi au matakwa yao yakitekelezwa.
Baadhi, na ukweli ni kwamba hata baadhi ya hizo ambazo zimetimizwa, zimetimizwa kwa kuwa ilikuwa ni lazima kisheria hayo masuala yashughulikiwe. Kwa hiyo kulikuwa na kushinikizwa kwa rais ndo hatua zenyewe zichukuliwe. Kwa mfano ile sahihi ambayo alitia ili pale ambapo mkakati mzima wa IEBC uendelee, ilikuwa ni kitu lazima kifanyike, lakini rais alikuwa kachukua muda wake mrefu. Unakumbuka ile ripoti ya NADCO ilikuwa imependekeza kwamba hiyo shughuli ifanyike haraka iwezekanavyo. Sasa kutokana na shinikizo la Gen Z na hali ilivyo kwenye taifa, ilibidi rais achukue hatua. Niruhusu nikurejeshe nyuma kidogo na utanipa jina la mwenzangu Mark, jina la pili Chakara.
Mark. Chakara. Chakara.
Mark Chakara,
Chakara.
Chakara.
nimeuliza ndo nikumbuke hilo jina.
Lakini walisema msiulize jina ya pili. Gen Z hawataki jina ya pili.
Yeah, I am tribeless.
Ni muhimu ili nijue jina lake kamili, ili siku moja nikijikuta mbinguni nijue kwamba nimepotea.
I'm tribeless.
Manake sarafu inayomlipa Mark ni sawa na ile sarafu iliyowalipa wale waliotibua maandamano ya Gen Z.
Na hata mimi nitakukuta huko.
Ile siku tuliona fujo na rabsha na maduka kuvunjwa na vifo na hivyo vitu vyote. Kwa nini nasema hivyo? Wakenya wote ambao wamekuwa wanafuatilia kinachofanyika humu nchini wanajua kwamba wanaoandamana wanapigania haki za Kenya liwe ni taifa lenye uongozi bora na maadili, tuwe na uwajibikaji. Wanapokuja kutuambia kwamba kuna watu wanalipa waandamanaji au ni watu ambao si wa kweli, Mark hapa anaendeleza ule urongo wa serikali ya Kenya Kwanza kama inavyoongozwa na rais wetu mwenyewe. Tumesema kwamba rais haaminiki, manake haijapita wiki baada ya yeye kutoa ahadi na amri kwamba mtu yote kwenye serikali asijihusishe na harambee. Yeye ameenda amekiuka hilo jambo.
Wapi?
Alikuwa kanisani juzi akasema ambavyo wananchi au waumini wamejitahidi kufikisha mjengo wa kanisa pale ambapo umefikia. Akasema hapo pengine aachiwe, kwamba sasa yeye atachangia kumalizia ujenzi wa hilo kanisa.
Hapo tu kwa uongo, labda naweza ongezea kitu. Vijana wa Kenya na Wakenya kwa jumla hawana imani na rais na mazungumzo yake, ahadi zake, hata nia yake inaonyesha wazi kwamba hana utu. Kwa mfano, tumekuwa na shinikizo ya umma kulazimisha rais katika masuala fulani, na masuala haya yamekuwa ya masuala nyeti. Kwa mfano, masuala ya fedha.
Na tunaambiwa kwamba hawa wabunge wamekubaliana, wamesema kwa wazi kwamba walikuwa wanakuwa influenced na the executive wapitishe ile bill, lakini bado vijana hawakukata tamaa. Na baada ya hayo yote, rais akakubali kwamba kwa mara ya kwanza rais wetu alikubali ameshindwa kwa historia ya maisha yake, alikubali "I have conceded defeat." Lakini hata kama alikubali, kuna maafa ambayo yalitokea ambayo yalifanywa na polisi. Kuna watu ambao wameonewa kihaki, wengine wako hospitalini mpaka leo wana marisasi. Hatujasikia rais hata siku moja akisema poleni na akisema haki ipatikane.
Na alisema na akasema kwamba hata wakati ambapo walikuwa na baraza la mawaziri alisema kwamba wote waliohusika katika ukiukaji wa haki za kibinadamu watachukuliwa hatua. Kwa hivyo si kweli kwamba hajalizungumzia swala hili.
Wote he was running away from responsibility. Mbona hakusema wale polisi ambao wametajwa, ambao wako kwenye kamera ama kwenye video, ambao wameonekana kwamba walihusika katika dhuluma ama mauaji wachukuliwe hatua na hata kupeana directive? Mbona? Inamaanisha alikuwa anafanya PR. Sisi kama vijana ambao wenzetu wameumia, tungekuwa na imani na hayo matamshi kama tungesikia rais akisema.
Mark
Acha niseme hivi. Kwanza ndugu anasema akifika mbinguni anikute huko, atajua kuna amepotea njia.
atakuwa amepotea njia.
Lakini nilikuwa sijamaliza.
Kidogo wacha atajia alafu utarudi.
Acha nikupe ndo ajibu ikiwa yote pamoja.
Kidogo tu agusie kwa hili alafu atarudi
Mimi hauko unaniuliza swali, ulikuwa unatoa maoni yako.
Aya,
Naam.
Lakini zaidi ya yote ningependa kusema hivi
tutarudi kwa
Naam.
ya kwamba ikifikia mahali pa kusema kwamba rais anatoa ahadi na hatimizi, sio ukweli.
Naam.
Kwa sababu vijana walisema hii serikali yako, hii kabineti yako hii imejaa mikora tu, watu hawajui kazi, hawawezi na kazi, hatutaki wote wakwenda nyumbani.
Toa.
Rais na sio jambo rahisi kama vile tulikuwa tunazungumza kabla turudi. Niliwaambia kuwa rais na kuamua uamuzi ya rais sio kama foreman kwa mjengo. Unaamuka tu unafuta watu, kesho ukiamka asubuhi utapata bado watu wanaenda na mjengo itaendelea. Kazi ya rais, kila kitu inadiktetiwa na katiba na sheria. Kwa hivyo wakati tunasema rais hawezi kufuta tuseme mawaziri leo na kesho asubuhi ajaze pengo hilo. Rais hawezi kufunga ma permanent secretary, principal secretaries wote leo na kesho tuwe na principal secretaries wapya. Kwa hivyo vile tulisema kwamba tunahitaji serikali, mabadiliko katika serikali, tunahitaji serikali ambayo inawajibika zaidi kwa wananchi. Hayo yote ni maswali na ni matakwa ambayo rais ameweza kuchukua katika moyo wake. Kama vile wakili alisema hapo awali ni kwamba hatuwezi kufuta mawaziri pamoja na makatibu, kwa sababu wale makatibu ndio accounting officers wa wizara.
PS.
Kwa hivyo lazima wakati kama huyu hauko, lazima yule akuwepo. Wakati mawaziri watakuja, ndio rais sasa atageuka sasa upande wa principal secretaries, ndio aweze sasa pia kufagia huko wale ambao wameshindwa na kazi wa kwenda ushago, ama wanaweza na kupalilia miwa ama kuchunga kuku zao Western waende.
Wasema.
Kwa hivyo hayo yote ni ahadi ambazo rais, matakwa ambayo vijana waliitisha na rais akaweza kutimiza. Na jambo ambalo ndugu anasema hapa, aseme kwamba rais aseme wale askari wote walionekana kwa kamera nini, tuko na constitutionally ordained organs ambazo za kuhandle mambo ya polisi. President hawezi kupeana orders kwa polisi kwa sababu polisi kulingana na katiba iko independent. Kwa hivyo sio kama jeshi. Unajua jeshi, rais ni commander in chief of the defense forces. Police sio defense forces.
Mark.
Unaona?
Maybe
naam.
Muthiora.
Police, wacha nimalizane hiyo. Na yeye vile alikuwa anasema polisi apeane order kwamba wale askari wote washikwe. Hiyo ni kazi ya Inspector General of Police. Ndio sababu unaona Inspector General wa polisi yule hapo mbeleni alijiuzulu. Kwa sababu gani? Taking responsibility. Kwa hivyo kama kuna swala lolote ambalo yeye anapatikana kisheria inaitwa kuwa culpable, yaani kwamba amehusika kwa njia moja ama ametepetea katika kazi, basi uchunguzi unaweza kufanywa nao. Sasa yeye haenjoy ile immunity. Sasa uchunguzi unaweza kufanywa na yeye akaweza kuchukuliwa hatua
Chakara naye
Mark.
to me I think
lazima tupunguze, tumpongeze Koome. I know watu watanong'onezea kidole, lakini kucreate ile culture ya kutoka ofisini kwa sababu ya pressure, Lakini ku own up, yani kusema oh, okay, anyway, kama iko namna hii mimi
kabisa. Kabisa,
I'm sorry.
nimejiuzulu.
ndio hiyo
Hiyo ni mwanzo mpya wa Kenya.
Sure.
Na tunashukuru Gen Z kwa kuweka hii pressure.
kabisa.
Yes.
Ijapokuwa process hii haijaeleweka vizuri na waandamanaji, nafikiri utahitaji Zubeida muda mrefu, ulete wakili wa ujuzi, namna mingi, skill from kila wakili, ndio tuweze kueleza watazamaji ni process gani inatumiwa ndio uende kufanya step ya pili, because inaonekana kana kwamba kwa sababu Gen Z wamechokezwa sana na uongozi mbaya, hata hawafikiri, hawatilii maanani sana kama ile process lazima ifuatwe.
Processes.
Kwa hivyo kama vile ndugu anasema, lazima president aite Inspector General ambaye sahii hakuna, amwambie uliona vile watu walifanya sio mzuri, kuna mahali walifanya ndio sawa, lakini kuna mahali walifanya vibaya. Hawa watu wote wafanye nini? Waonyeshwe mlango na waende kotini. So hiyo itachukua muda, lakini ndugu Gen Z, tena mimi narejelea hapo kwa mapendo na kwa upole sana.
Yes. Yes, yes.
Mliambiwa 2022 tafadhalini shika kura, na mkaambiwa ile mwelekeo inafaa tuende ni hii, lakini mkakataa, mkasema Gen Z hustler ndio alipigia President Ruto kura mingi. Tafadhali hapo hatuwezi danganyika. Sasa mumepata moto iko mbele, so then mbona hii ni challenge, mbona sasa Gen Z msichukue kura, museme 75, 65, 75% ya Kenya ni vijana?
Yes.
Sasa muweke sauti yenu kwa wapi? Kwa ballot 2027. Hilo ndilo jambo ambalo lazima Gen Z ifikirie sana.
Labda
Ikiwa mnataka kutoa huyu president, ndio maandamano. Mimi ni constitutional lawyer, naamini kabisa, and I believe in human rights, na nimeenda mapolisi kutetea vijana wetu kama wananyanyaswa, lakini 75% mnaweza ongea kwa ballot. Tuko tu na mwaka 2 ambapo tutaona Mheshimiwa President Ruto kwa kiti. So mikakati gani mumefanya? Ndio iko uongozi mbaya, tunajaribu kufix. Ndio iko decision gani imefanywa 2027 mumake sure tumesema sauti yetu na tumechagua mtu wetu.
Ishmael, 2027 bado iko mbele yetu. Kilicho hapa na sisi leo hii ni ukabila, ufisadi, uongozi mbaya na madhila mengine.
kusafisha.
Kwa hiyo tutafika 2027. Kosa lilifanyika mwaka 2022.
Oh, kosa lilifanyika eh?
Hilo kosa tutaliangazia. Nimkosoe pia kwamba mwaka 2022 nilikuwa nawania kuwa rais na nilinyimwa haki yangu ya kuwa kwenye ballot hata baada ya kutimiza matakwa yote ambayo yalikuwa yaniruhusu kuwania kama alivyowania William Ruto. Kwa hiyo tunaweza tukajisajili, lakini tukanyimwa haki ya kumchagua tunayemtaka.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo hilo pia lipo. Ndo wakati huu tunasema bila kuangamiza ufisadi kabisa taifa la Kenya, hata kwenda kwenye shughuli ya uchaguzi itakuwa haina maana, manake haitazalisha yale matunda ambayo Wakenya wamekuwa wanapigania hizi siku zote.
No, ulikuwa unataka kusema
Niongeze na kusema tu kitu. Wengi wanafikiria kwamba haya maandamano ni ya kufanya mapinduzi ya serikali. Haya maandamano yanalenga kuleta uongozi bora, kuleta uwajibikaji kwa viongozi wetu. Msinielewe vibaya wakati nimemkosoa mwenzangu pale, na kuna kitu alisema kikanikumbusha ile story ya shoka na mkono wake wa mti, kwamba shoka lilizidi kuiambia miti pale kwenye forest kwamba mnipigie kura, mimi ni mmoja wenu, wakati ametaja kwamba ndani ya nyumba yake ana watoto wawili ambao ni wa Gen Z. Ingekuwa anao angeelewa kwamba ni kosa kubwa sana kudhalilisha juhudi za hawa vijana wa Gen Z ambazo wameweka kupigania taifa lao na kusema kwamba wanafanya hivyo kwa sababu wanalipwa, kwa sababu kuna nia fiche za watu wengine wanaowasukuma. Hilo ni jambo ambalo linauma sana.
Zubeida, ndugu yangu, kuna jambo
Sikusema hivyo kabla wakili useme. Sikusema kwamba vijana wanalipwa.
Nilisema nashukuru kwanza Gen Z wakati walianzisha huu mchakato, siku za kwanza za pili ya maandamano, wakasema finance bill tawe, wakasema hii hatutaki ibadilishwe, we don't want amendments, we want it rejected totally.
Hapo sawa.
Hiyo ilikuwa demands. Kwa hivyo usiseme kwamba ninadalilisha. Watoto wetu walifanya kitu cha maana sana na ameweza kuongeza ile inaita uwajibikaji katika serikali, ikafanya hata rais akajirudia.
Thank you.
Wale ambao mawaziri watu walikuwa nafikiri hawezi kuguswa, walikuwa wanatembea wakijipiga vifua, wote sasa tunapozungumza hivi wako wanasaidia wamama kuosha vyombo nyumbani. Kwa hivyo huwezi kusema kwamba ati mimi nimedalilisha vijana. Sisi wote tumeshuhudia kwamba jitihada
Jana rais amesema Ford Foundation na alitaja jina.
mimi ndio mimi
Leo vijana wako CBD, wako barabarani.
Barabarani.
Msimamo wako uko wapi leo?
kile ndio nasema hivi.
Lakini hatuwezi kwamba
Unasimamia wapi leo?
Kumbuka dada Zubeida, wacha nimalizie.
kidogo nataka ieleweke, hata tunaporejelea zile kauli za rais, ni lazima kile ambacho tutakisema kiwe ni kitu ambacho tunaweza kuthibitisha kwamba vijana
Naam.
Ndio huyo.
wako barabarani. Hatuwezi kusema wako pale kwa sababu wamelipwa na mtu fulani ama wamepewa pesa fulani.
Ndio hiyo. Hebu acha niseme.
Kitu ambacho tunaweza kukithibitisha peke yake ndio tunaweza kukisema.
Ni sawa.
Ndio kuna hiyo kauli ambayo rais ameitoa na amerejelea alipokuwa Kajiado, na jana vile vile akairejelea tena kwamba kuna mashirika yanayohusika, na tunajua kwamba Ford Foundation vile vile wametoa taarifa kukana
Naam.
Taarifa yao, yeah.
madai hayo.
Naam.
Ndio tunaweza kutaja ile kauli ya rais, lakini hatuwezi kuthibitisha moja kwa moja kwamba vijana wako barabarani kwa sababu wamelipwa.
Mimi sijaitaja. Mimi sijaitaja.
Sasa Zubeida,
Kumbuka kile ambacho wakili alisema mapema ya kwamba kila Mkenya ana haki ya kuandamana, kupicket, kupeana petitions na nini. Akasema kwamba lakini wakati inapoanza uharibifu wa mali, anasema polisi ndio wanalaumiwa. Kumbuka amesema hiyo. Na kumbuka wakati Kenyans wana exercise right yao ya Article 37. Kumbuka kwamba kuna Article 26 ambayo inasema kila Mkenya ana haki ya kuwa na mali na kuenjoy mali yake.
Sure.
Wewe umekuja mjini kusema Ruto, serikali yako haiwajibiki. Lakini kwa kusema hivyo unageuka kwa duka ya mtu ambaye ana haki ya kikatiba na mali, unachukua mali yake unaiba.
Naomba nimjibu hapo. Naomba nimjibu because kidogo naona ni kama atatupoteza.
Sijamaliza. Huwezi kunijibu kabla nimalize.
Naona ni kama atatupoteza Madam Zubeida, sababu sisi tuko hapa kwa niaba ya Gen Z.
Nilikuwa nasema hivi. Katiba,
Tuko hapa kwa niaba wale ambao wamejitokeza kukomboa nchi, na kuna utaratibu wa kisheria ambao inapeana mamlaka na jukumu kwa polisi waangalie wale wabaya ambao wataangalia a good cause.
hata mimi niko hapa kwa niaba ya Gen Z.
Kwa hivyo majukumu haya iweze katuletewa sisi Gen Z.
Kwa hivyo tuelewe kukomboa nchi ni nini kwa maoni yako,
Kukomboa nchi, nchi iko mahali pabaya, nchi iko na ufisadi, nchi iko na high cost of living, nchi iko yenye rais mwenyewe anaamua vile anataka. Kwa hivyo sisi tunataka turegeshe nchi mahali inafaa.
na kurejesha ni vipi?
na
Kidogo wakili.
Kuregesha ya kwanza tulisurutisha yeye akatae hiyo finance bill ambayo ilikuwa inatugandamiza sisi.
Utarejesha aje? Si alikataa.
Hapa amekubali. Ya pili tukamwambia hao waziri wako waondoke, amekubali. Pia tunamwambia kuna corruption, widespread corruption, hajachukua hatua, tunangoja achukue hatua. Na tukamwambia pia vijana wetu, mandugu zetu, madada zetu wameumia katika kupigania haya, hujachukua hatua ya kuonyesha nia kwamba wale ambao walikosea umma, mostly the police, wachukuliwe hatua.
Naam.
Na kuna mambo kadhaa. Kwa hivyo tulianza na finance bill, but hilo jambo ina grow organically.
Hebu
So vile tunaendelea, vile tunajaribu kusafisha nchi, na tuko na haja ya kusafisha kila pembe ya nchi na madoadoa yote ya aina zote za dhuluma zimaliziwe.
sasa Zubeida.
tuseme kwa mfano wakili, tuseme kwa mfano ndio tunaingia madukani.
No.
Tuseme wewe ni Rais Ruto leo, nini ambacho ungekifanya tofauti? Wewe
Mimi ningekuwa Rais William Ruto, ningesikiza zaidi umma.
Vipi? Ni vipi ambapo imeonyesha kwamba hasikizi?
Actions.
Kwanza Rais William Ruto ametuwekea structure ya engagement. Structure yake ni ya kisiasa. As we are not politicians. Akuje katika structure ya vijana na Gen Z. We have our own structures.
Which guy, which one?
Ambayo ni gani?
Gen Zs are all over in the platforms, in their neighborhoods, everywhere.
Ayo, mtazamaji, tuingie madukani, naona wengine wanataka kuchangia katika hili swala.
They are in the learning institutions, they are kila mahali. Lakini structure ya kisiasa si yetu.
Haya, tutakuwa tukirudi na mengi zaidi. Kumbuka tunaendelea na majadiliano haya hadi mwendo wa saa 1, na kusihi usiende mbali. Tutakaporudi nitakuwa nikisoma kauli zako.